Mpira dakika 45 za kipindi cha kwanza cha pili. Kaka vipi?
Ah, safi.
Amani ipo.
Safi ndugu yangu.
Imeonekana umepoa sana. Poleni kwanza kwa matokeo.
Asante sana.
Unadhani eneo gani USM Alger wamekuwa bora zaidi kuwaweza kuwanyima nafasi klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Ah, jamaa wako vizuri kwenye kiungo. Kwa kweli wame vizuri sana, wameshambulia. Basi bahati imekuwa kwao. Wao wameshinda basi goli la ugenini limewasaidia, wamechukua ubingwa leo.
Hili goli la ugenini, ushauri wako wewe, labda huenda ikawa likafutwa hili goli la ugenini ili mwisho wa siku tukafanana na kule Ulaya. Unadhani lina ubora gani hili goli la ugenini? Lina hasara ama lina faida?
Alina hasara kwa sababu kama hapa kwa wenzetu hapa ilikuwa sasa tunao kwenye dakika baada ya kuingia penalti, lakini kwa wenzetu kwetu sisi lina hasara kwa sasa. Unaona hapa 2-1-1, 2-2 wakafaidika na goli ugenini, lakini naona lingefuta ingekuwa ni bora zaidi. Fainali ingekuwa ni bora zaidi kwa sababu ingekuwa sisi ingekuwa dakika 30 au sasa inaendelea, lakini kwa sababu goli ugenini basi
Na hii kuwa fainali mbili nyumbani na ugenini, labda huenda ikawa inaathiri ubora wa michuano hii ya fainali.
Ndio inasili itakuwa fainali moja. Kama wenzetu kama Ulaya yani, kwa Ulaya fainali moja inapangwa nchi fulani kacheza fainali ingekuwa ni bora zaidi. Yani tunashauri ingekuwa bora zaidi ingecheza fainali moja.
Una nini cha kumwambia Nabi kwenye msimu huu wa 2022 2023? Una cha kumdai?
Ah, sina cha kumdai kwa Nabi. Yaani hakuna cha kumdai Nabi, matokeo ya mpira.
Kuingia kwa Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Jesus Morocco na Farid Musa, bado Yanga waliendelea kustruggle kuweza kupata matokeo. Unadhani eneo gani labda USM Alger walikuwa wamebana zaidi ili mwisho wa siku kuiziba ile mianya ya club ya USM Alger?
Ah, tulishambulia kawaida sana, zetu walikuwa na faida, hata mpira ukitoka nje unaona unavyocheleweshwa, tukaumia, mtu kaanguka. Unajua Arabu kwao wana faida sana kwa ile faida ya kulala, ya kufanya nini, mpira mpaka wanaokota mipira ndio wachezaji walikuwa ni wachezaji wa akiba yani. Kwa hiyo wenzetu wana faida kubwa, ndio imewasaidia zaidi hapo. Ukiangalia mtu kaanguka mpaka refa aje, mpira umetoka mpaka urudi uwanjani unachukua muda, imewasaidia nayo vile vile.
Hizi fitina ambazo wenzetu kule wanazozifanya, kuna kitu labda cha kujifunza sisi Tanzania?
Kabisa. Sio kama mafataki hapa, sisi tunazuiwa tusifanye tutoe mafataki, lakini angalia wenzetu pale mpaka mpira unasimama, lakini sisi hapa tulizuiliwa patake fataki, wao ogope kufungiwa. Unaona, lakini wenzetu zimewasaidia, mpira umesimamishwa. Ina maana ile pressure ya mpira unaibana nani ya uwanjani unaipunguza. Mpira unasimamishwa, mara mbili sio kama umesimamishwa hapa mpira. Kwa sababu mafataki hayo hayo. Kwa hiyo wenzetu
Ubora wa Djigui Diarra, una nini cha kumwambia?
Bonge la goalkeeper. Yaani katika aliyofanya usajili huyu wa Diarra pia maua yake. Yaani bonge la goalkeeper tumepata Yanga Afrika. Ah, ni hasara kubwa. Kwa kweli kumpata mtu kama tena tutachukua muda tena.
Hapa ni makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African Jangwani, na tunazungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Ni kutoka makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Ni mara nyingine tena mchezo umeweza kutamatika kwa goli moja, Yanga wakiweza kupata ushindi wa goli moja, lakini kwa sheria tu za soka la Afrika CAF kwamba goli la ugenini ndilo ambalo lililoweza kuwapa nafasi USM Alger kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii imekuwa ni mara ya kwanza USM Alger kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho, na hapa ndio makao makuu ya klabu hii ya Dar es Salaam Young African. Huu ni umati ambao ulioweza kujaa hapa na watu wakiwa wamelala dolo, ama naweza nikasema kwamba wametulia kile ambacho kilichoweza kutokea kwa hivi sasa. Tuzungumze kidogo na bra zangu hapa atuambie kile ambacho yeye alichokiona dakika 45 za kipindi cha pili. Kaka, habari za wakati huu?
Ah, fresh niambie mama.
Naona kaka umepoa sana.
Huzuni si unajua?
Poleni kwa matokeo.
Ah, ndio hivyo tushapoa.
Tuanze kwanza hili goli la ugenini. Kwa nini isingekuwa kama kule Ulaya goli la ugenini lingetolewa, labda huenda ikawa soka letu lingekuwa bora zaidi Afrika?
Ah, mimi nadhani Goli la ugenini kwa kweli kama linatunyanyasa kwa sababu unakuta kama hivi magoli ni mawili kwa mawili, kwa sababu wao walifunga goli mbili huku, lile goli lao la pili ndio nazaa kama inakuwa goli lingine. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo kwa kweli inasumbua, lakini kwa wakati kipindi kingine nakusaidia kama ni wewe, kama singekuwa tumepata vizuri ingetusaidia sisi upande wetu, na kama imewasaidia wao kwa sababu wameipata wao.
Imeonekana Yanga alishindwa kuchanga karata zake vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huenda kawa hii imemwathiri leo kuto kupata matokeo.
Ni kweli kabisa tulishindwa kuichanga karata zetu vizuri hapa nyumbani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zilitokea, lakini katika hilo sisi tunasema kwamba hatuna deni na mtu yoyote, yani hatuwezi kuwalaumu viongozi, hatuwezi kuwalaumu wachezaji. Sisi tunajua ni football ilivyo, ndio iko hivyo, yani inaumiza na pia inafurahisha.
Kuingia kwa Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Farid Musa imekuwa bado Yanga ikiendelea kustruggle kuweza kupata matokeo ama kupata goli moja ili mwisho wa siku wawe na magoli mawili. Unadhani USM Alger eneo gani labda waliweza kuwa bora zaidi kuwanyima nafasi klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans?
Ndugu zetu, wapinzani wetu kwa kweli kwa leo hawakuwa bora kama walivyokuwa hapa nyumbani. Leo hawakuwa bora kabisa, na imeonekana kwamba kutokana nao kama walijua kwamba sisi leo tuko bora, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutumia mbinu nyingi ambazo za kama za kutaka usaidizi kutoka kwa mwamuzi ili waweze kumaintain game na kuharibu kisaikolojia wachezaji wetu ili wapaniki. Na kama unavyoona kweli wachezaji wetu unaona saa zingine walikuwa na paniki na nini, na wakitumia nguvu kubwa ya mashabiki wao kuweza kutuharibu kisaikolojia, kama vile kuwasha moto, moshi, mpira mpaka unasimamishwa. Hii yote ni mbinu ambayo nasema kwamba no nyumbani, au sio bwana? Wametumia ule nyumbani, basi wamefanikiwa kuchukua ndoo. Kwa hiyo nasema kwa ufupi kwamba sisi tunachoshukuru kwamba tumejifunza. Next time tukifika katika hatua kama hii, nadhani lazima tutafanya vizuri kutokana na tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumejifunza, lakini tunajua kwamba next time tukija katika hatua kama hii hatutofanya ajizi tena.
Una nini cha kujifunza kutokuwa na mashabiki ambao wanaofanya kazi uwanjani? Una nini cha kujifunza hapa?
Mimi nadhani kwamba sisi katika uwanja wetu kulikuwa na mashabiki wengi, lakini mashabiki wetu kwanza walikuwa kama wamezuiliwa, yani kwamba wenyewe kama viongozi walikuwa wametoa tahadhari kwamba wasifanye matendo yoyote ambayo yanaweza kuigharimu timu kiujumla, kama kupata adhabu na nini. Kwa hiyo sisi tulijaribu kwa ustaarabu, lakini hatukujua kwamba upande wa pili wenzetu hawana ustaarabu katika mchezo wa soka.
Una cha kumdai kocha Nabi?
Sina cha kumdai na naomba Mwenyezi Mungu akijalia tuendelee kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye ni bora, ni kocha ambaye ametufikisha sehemu ambayo hatukutarajia zaidi ya miaka mingapi toka tuanzishwe, kwa maana hatujawahi kufika hatua kama hii. Kwa hiyo ni kocha bora, kikosi chetu bora, tumombe pia viongozi na nini, wachezaji ambao wako kikosi cha kwanza na wengine ambao wote basi wa maintain waweze kubakia ili tukienda next time katika mashindano haya.